Watu wakubali kutawaliwa na sheria. Nchi hii utawala wa sheria umeshuka. Utawala wa nchi utawala wa sheria, nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Tanzania siku hizi kuna lugha ambayo haijawahi uchawa. Katika karne ya 21 hakuna nchi inayoongoza kwa uchawa, ni Tanzania. Wengine watasema ndio political hypocrisy, sijui na nini na nini, lakini uchawa uko juu. Asio nione mimi, ukweli utawale. Sasa tunaomba sana Wakatoliki tujisaishe. Alafu unapoomba ushauri usianze kuzani wewe rais au mkuu wa nchi au mkuu wa mkoa amekuona wewe wa maana sana. Wewe toa mawazo yako. Kwa hivyo wapendwa, ibara ya 28, mamlaka ya wananchi, sovereignty of the country, sovereignty of the country imewekwa kwa watu, sio kwa mtu. Ili nchi iwe nchi inahitaji mambo makubwa matatu. Inahitaji eneo, inahitaji watu, na inahitaji wale watu kujitawala, asiwepo yeyote juu ya watu. Nchi inahitaji sovereignty, inahitaji territory na inahitaji people, sio people wa ile chama chenu kile. People. Inahitaji watu, raia, na hakuna aliye juu ya hawa raia. Kwa hiyo mtu yeyote anayejifanya huku juu ya raia anafanya kosa moja baya, na bahati nzuri duniani anayechukua nafasi ya watu daima atajaondolewa. Naweza kapita miaka 100, miaka 100 ngapi, ataondolewa. Kwa hivi tusaishe haya makosa. Sasa turudi sasa kwenye kanisa na utume wa walei kwenye siasa. Ibara ya 19 inasema tuko huru na tuna uhuru wa kuabudu tunavyochagua. Ibara ya 19 ibara ndogo ya pili inasema dhehebu lililojitambulisha unaruhusiwa wewe mwenye imani yako kuungana na wenzako na kueneza mafundisho ya dini yako bila kutegemea kusaidiwa na serikali. Ibara ya 19 kifungu kidogo cha pili. Ndio maana mimi nayafundisha haya ya kanisa Katoliki. Ibara ya 19 ibara ndogo ya pili inaniruhusu kuwatamkia haya. Lakini ibara ya 20 inaniambia naruhusiwa kufanya hivi na wenzangu tunaoamini katika neno la Mungu na masakramenti 7 chini ya askofu huyo hapo. Na ndio tumekusanyika hapa. Kwa hiyo sije akasema kikao cha leo sio halali. Hatukuhitaji kuomba mtu ruhusa, kwa sababu ni ibara ya 19 tunasali hapa. Na tunaposali tunaongea ya kwetu ya Kikatoliki. Tunaelewana? Sasa watu hawaelewi. Ibara ya 19 imeshatupatia ruhusa ya kufanya haya tunayofanya. Tumeanza na misa, tunatoa na mafundisho, si ndio? Na tunayoongea hayapingani na sheria nzuri, tena yanamuunga mkono kiongozi wa nchi, kiongozi wa mkoa, kiongozi wa kata. Tuko kata gani hapa? Mtaa gani? Mtaa gani huu? Mtaa, nataka kujua mtaa ili tujue anayegombea ni nani. Mtaa gani huu? Haya, tuachie hapo hapo. Kristu. Ibara ya 20 inaturuhusu kukusanyika kama dhehebu na kuelezana juu ya mafundisho ya dini yetu, iwe ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kiimani, ya kimasakramenti, yote yale yanayotufanya tuwe na matendo mema kwa Mwenyezi Mungu. Ibara ya 18 inatupa uhuru wa kutafuta taarifa na maarifa mbalimbali na kuyaeneza. Kwa hiyo tunaweza tukatumia na watafiti ukitaka kujua wanafunzi waliandikishwa wapi, toa shahidi, tunao. Tunaruhusiwa na ibara ya 18 kutafuta taarifa. O, maokoto yalitolewa wapi? Ushahidi upo. Uko pande huu hapa. Hebu nipigie picha hao, nipigie picha hao.
Kristu, usiwapige picha we. Unajua watu wakipiga picha hili ni darasa, na darasa haliwi ushahidi. Huwezi kutoa ushahidi kwenye darasa. Hili ni darasa, si tunafundisha kwa mamlaka? Kwa sababu huna hata ruhusa ya kuuliza swali, kupinga, kutoa maoni. Mimi nimeambiwa nifundishe, sasa nafundisha. Darasani huwa hufanyi kosa. Ili mradi unazingatia sheria za walimu. Basi ibara ya 18 inawapa uhuru wa Katoliki kutafuta maarifa hata kwa kutumia sayansi zingine, ili mjue maisha ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kiafya yanaendeshwaje. Kuhusu mambo ya siasa lazima mjiongeze kujilinganisha na mataifa mengine. Kwa mfano sasa hivi baada ya vyombo vya habari kuwekwa mifukoni, yani ni shida kweli kujua mambo yanaendaje. Na tunakutana na mambo ya kwenye mitandao, ma fake news kibao na hivi na hivi, ma hivi na vile. Sasa lazima nyinyi viongozi wa jumuiya ndogo ndogo mjiongeze katika kutafuta maarifa, ile mnapokuwa kwenye jumuiya ndogo ndogo useme mafundisho ya kanisa kuhusu kazi ni nini. Sasa hivi mpaka vijijini wanasajili zile zinaitwa beti nini zile? Zile za kubeti zinaitwa nini? Kamari, si ndio? Sio ni kamari, sio nini? Sasa jamani, kweli mila zetu, nyinyi wazee wa zamani nyinyi, si mlituambia na Nyerere kuzurura ni kosa la jinai na kupiga kamari ni kosa? Sasa mbona leo mnasajili? Kwa nini leo mnasajili nyinyi wazee? Tena wazee wenyewe ndio mmejenga mapulu hayo baada ya kuchukua pension. Maokoto. Hii tatizo la maokoto limekuwa sasa. Tueleze umuhimu wa kazi. Alipozaliwa Yesu katika familia ya Maria na Yosefu, kabla hajaanza kazi yake ya kufundisha na kutukomboa, kule kuwepo kati yetu, alifanya kazi kama mseremala, na ndio maana alijulikana, yule mtoto wa seremala. Kazi ndio heshima ya utu wa mtu, ndio inayoleta ustawi wa kila mtu. Kazi halali ambayo jamii inasema hii ni kazi ya kukupatia kipato halali. Hiyo ni ibara ya 18 inatuambia tujitafutie maarifa mbalimbali ili tuweze kujiletea maendeleo. Ibara ya 21, hii naomba muinukuu wote kabisa. Ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hii inatupa uhalali, haki na wajibu wa kushiriki shughuli zote zinazogusa maisha ya umma na shughuli zote za kijamii zinazoongozwa na serikali. Tuna haki ya kushiriki moja kwa moja au kwa kupitia wale tuliowachagua. Hii inamaanisha kwamba atakaye kuwakilisha kama si wewe bungeni, lazima aende kwa ridhaa ya wote waliomchagua na wa eneo lililomchagua, na tumekubaliana anayepata kura nyingi ndio atatuwakilisha. Anayepata kura nyingi kwa uhalali ndio atatuwakilisha. Lakini akienda kule asiwe chawa. Asiwe nini? Chawa ni wale wanasikia wana tangazo linatolewa, unasikia wametumwa kwenda kupiga makofi huko bungeni. Umetumwa kwenda kutoa hoja. Vijana hawana ajira. Vijana wamemaliza vyuo vikuu, hawana ajira. Wazazi wengine wameuza maeneo watoto wasome, wakijua huyu atakuja kuwanyanyua wadogo zake, wako mtaani. Lakini pia tuna dispensary huko vijijini na mashule na nini na nini na nini, yanahitaji wafanyakazi. Uwezo wa kuajiri wa serikali ni mdogo. Uchumi wetu haukui. Kwa nini? Tumeweka viongozi wa aina gani wameshindwa kukuza uchumi? Wana uchumi tu wa mambo machache tunayoona, lakini tatizo la ajira kiuchumi tumeshindwa kulitatua. Uongozi amesema hivyo. Sasa ugombee sasa wewe. Kristo.
Ibara ya 21 inakupa haki ya kushiriki moja kwa moja au kwa kuwakilishwa katika shughuli zote na kuifanya serikali kupe majibu sahihi kwa nini tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili. Tunahitaji viongozi wenye kutatua matatizo ya jamii, ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kidini, ya kiutamaduni. Jinsi tulivyoshikamana hivi vizuri, ndugu zangu, tukiendelea na siasa hizi za ovyo ovyo hizi, tutaishia pabaya mbeleni. Kama juzi kweli kila mahali watu wanapigana kwa sababu ya serikali za mitaa, unajiuliza tunakoelekea ni wapi? Alafu hamna anayekemea. Hakuna aliyekemea, usikii mtu akikemea. Wanatoa maelezo marefu. Jamani, kuandikisha watoto kama wapiga kura ni kitendo kibaya, hakuna anayekemea. Wazazi wenyewe wamekaa kimya. Kwani usimuulize mtoto wako kwa nini ulienda huko? Alinituma fulani, kamuulize kwa nini umepeleka mtoto wangu huko? Huyu ana miaka 12 au 13, kwa nini umeenda kumwandikisha? Lazima mzazi, tumeelezwa hapa na padri aliyekuwa anafundisha juu ya mtoto, tusione watoto wale wa miaka chini ya 5. Mtoto mpaka akimaliza form 4 ndio unaweza ukamwona. Sio form 4 zile za kwenu, ulikuwa unatoka form 4 unaenda na kufunga ndoa. Hizi hapana. Form 4 sasa hivi watoto wana miaka 16, 15 na wengine hata 14. Sasa tunawaomba Wakatoliki mlete uadilifu kwenye uwanja wa siasa. Katiba inawapa haki. Kwa katiba hii utapata mateso, utaonewa, utaumizwa, kibanda chako kitafungwa, mtoto wako atafukuzwa kazi, na wewe mwenyewe unaweza kupoteza cheo kikubwa. Lakini ukisimamia hii katiba kwa ajili ya Yesu, utakufa shahidi kama mitume walivyokufa mashahidi kwa kusimamia Injili.